Hapo awali hii barabara ilikuwa haipitiki, yaani masika eneo kama hili ilikuwa linajaa maji, inakuwa halipitiki. Kwa hiyo wakazi wa mazingira kama haya tulikuwa tunateseka, tunashindwa kupata huduma sehemu ambazo zinahusika. Mwisho wa siku unajikuta unatumia njia ambayo ni ya mbali ya mzunguko mrefu ili kupata huduma. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutuboreshea mazingira yetu. Naona sasa hivi huu mradi naona unaenda vizuri. Kwa hiyo kama tunavyoona ikikamilika barabara hii, kwanza tutapata fursa nyingi hata kwenye uwekezaji na mambo mengine, na huduma za kijamii zitafunguka, kwa sababu barabara hii mwanzoni ilikuwa hauwezi ukapita hata na gari, ila ikishakamilika tutakuwa hata tunapita na gari. Kwa wakati mwingine tunapata wagonjwa tunashindwa namna ya kupeleka hospitalini, kwa hiyo inabidi mtumie njia ambayo ni mbali sana ya mzunguko.
Bwana, sisi kama wananchi wa kijiji hiki cha Ivungwe na vijiji jirani tunashukuru sana. Yaani tunasema tunashukuru sana TARURA kwa sababu hii barabara ilikuwa na changamoto nyingi toka miaka iliyopita kama 6, 7 kufika sasa. Ilikuwa ikifika kipindi cha mvua, inafika mahala mvua ikinyesha, kama unataka kwenda sokoni au uko sokoni unaumiza kichwa upite wapi. Kuna barabara ni na mzunguko mkubwa sana. Ndio ilikuwa inatusaidia kipindi cha mvua. Tulikuwa tunakubali kuzunguka kutumia mafuta mengi mpaka kufika nyumbani au kufika sokoni.
Kwa sasa tuko katika mradi wa barabara ya Tambazi Mtambo, ambapo katika sehemu tuliposimama hapa ilikuwa ni swamp area. Hii barabara ilikuwa haipitiki baada ya collapse kwa culvert ambazo zimewekwa kipindi cha wakimbizi mwaka 74. Sasa tumenyanyua tuta baada ya kupata hela ya mfuko wa jimbo. Hii barabara kwa sasa inapitika, endapo bado nasubiria curing ikamilike kwenye daraja la Ivungwe ambao liko ndani ya hii eneo la Crossfield ambao tumenyanyua tuta hapa. Ili barabara hii ya Tambazi Mtambo inagharimu milioni 205, ambapo jumla ya mradi wote ambapo una barabara tano, kuna barabara ya Mnyaki Kablonge, Ndurumo Mtapenda, Msaginya Kambona River na Katumba HC Kalungu. Jumla ya mradi wote ni milioni 500 ambazo ilitolewa kwa mfuko wa jimbo kwa halmashauri ya Nsimbo.
TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.